Okay, sawa. DSJ Broadcasting Competition 2020 imelenga kutengeneza motisha miongoni mwa wanafunzi wa DSJ College, na zawadi nafikiri zitatangazwa kila siku kwa mshindi wa kwanza kwenye kila category katika kategori nne ambazo kila siku tunazitaja hapa, na tuko kwenye hatua ya nusu fainali.
Yes. Kabisa. Yes.
Washiriki kama tulivyowataja, lakini DSJ TV pia wako hapa na tuko live kupitia DSJ Radio 104.6 au tusikilize online kwa www.dsjradio.cluster.fm.
Ehehehe. Yes.
Mimi ni Nick the Fantasy, D for Girls on Itega D, Finest of TMZ, Killer I'm Killing Voice BN na MIC.
Yes.
Tuko hapa mpaka baadaye tena. Kazi yako ni kusikiliza na naendelea kufanya emphasizement au msisitizo kwa wanafunzi kuwa utulivu ndio kitu ambacho sisi tunahitaji this time.
Kitu, yes. Kabisa yani.
Yeah, lakini nimesikia pia tuko na wageni tokea.
Niko na wageni kutokea Robian Viewer TV, lakini tuko
Mambo vipi? Mko poa? Huku iki mko poa? Okay. Kwa majina naitwa Good Luck Madauda, natokea Label View Studio. Ni tunafanya multimedia production kwa maana ya masuala yote yanayohusiana na photography, videography na vitu vyote ambavyo vinahusika na multimedia. Lakini pia nimeambatana na wenzangu. Tunaye mkurugenzi wetu kaka Raymond Patrick, ungesimama watu wakuone. Jamani, huyo ni mkurugenzi wetu. Lakini tunaye kaka Komodo ambaye ni photographer lakini pia ni videographer. Ungesimama watu wakuone. Lakini pia tunaye kaka Elisha, pia yeye ni photographer na ni videographer. Basi hiyo ni team nzima ya Label View TV, na kama nilivyosema mwanzo kwamba tunafanya multimedia production na tuko na full production.
Washiriki wote muwe eneo la tukio, sio unaitwa mara mbili tatu wewe haupo, sisi tukipita jina lako manake haturudi nyuma. Kwa hiyo washiriki wote mfike eneo la tukio. Ukisikia jina lako unaruka mara moja, unakaa hapo kwenye kiti, unaonyesha ambacho umekiandaa. Alafu utulivu wakati washiriki wanaonyesha vipaji vyao, ninaomba tuwe watulivu. Kelele kelele tutapiga baadaye tukimaliza. Karibu sana.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM. Msomaji ni mimi Veronica Filipo. Kwanza ni muktasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za migogoro ya ardhi katika wafugaji na wakulima. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wote wa Dodoma na mikoa jirani katika maonesho ya Nane Nane jijini Dar es Salaam. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemtatua Rais Alpha Conde kugombea urais muhula wa tatu. Tabora. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa katika kutatua kero za migogoro ya ardhi katikati ya wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa kata ya Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani, Waziri wa Lukuvi amesema watendaji wa serikali wanatakiwa kufanya kazi bila kuwaonea wananchi wanyonge. Dodoma. Wauguzi wakuu wilaya nchini wameiomba serikali kufanya udahili kwa wanafunzi wanaoomba kusoma kozi za uuguzi wao binafsi na wenye wito wa kufanya kazi bila ya kuchukua wanafunzi wanaopangiwa na serikali ambao wengi wao hawana wito, ili kupunguza wauguzi wasiozingatia maadili ya kazi hiyo. Wauguzi hao wametoa ombi hilo jijini Dodoma ambapo amesema changamoto iliyopo kwenye kada hiyo ni kuwa na baadhi ya wauguzi wasio na maadili ya kazi. Akifunga mafunzo ya siku 3 kwa wauguzi hao, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Mchembe amesema serikali itaendelea kufanya maboresho ya mazingira ya kazi katika kadi hiyo. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Akizungumza katika maonesho hayo, afisa uhusiano wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Evelini Mpasha, amesema pamoja na huduma wanazotoa uwanjani hapo ni upimaji wa macho na miwani kwa bei nafuu. Baadhi ya wananchi waliopata matibabu wameipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa kwa uthubutu wa kutoa matibabu bure katika kipindi hiki cha Nane Nane. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM. Zifuatazo ni habari kamili. Uchaguzi. Bissau. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais wa muhula wa tatu. Conde mwenye umri wa miaka 82 ametumia fursa ya katiba mpya inayozuia utata kugombea tena muhula mwingine madarakani. Mazungumzo kuhusu uwezekano wake kugombea muhula mwingine yalisababisha maandamano nchini Guinea ambayo yamepelekea vifo vya watu 30 kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Conde ambaye alikuwa mwanasiasa wa upinzani kwa muda wa miaka kadhaa aliingia madarakani kwa mwaka 2010 baada ya
Asante sana Veronica Philip. Naomba nitoe tangazo dogo. Kama umekaa kwenye hii meza na unahisi kabisa hauwezi kuwasikiliza washiriki, unaweza kusogea kule kwenye kantini ya Shemeji Sulu ukapiga hizo story. Karibuni majaji.
Veronica Philip, kwa kufikia hatua hii ya nusu fainali, hongera kwanza. Uoga umekuingia ghafla, yaani sijui unaogopa watu hivyo walivyojazana, lakini pia matamshi yanakupiga chenga. Umetuambia habari kamili hapo, umekosea, sijui ukuwa serious. Hongera.
Veronica, mambo vipi?
Safi.
Haujui matumizi ya mic? Uongo. Nimesikia po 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 po, po. Haujui matumizi ya mic na haujajiandaa kwa ajili ya nusu fainali. Unajua leo ni nusu fainali eh? Yes, kwa hiyo haujajiandaa, ndio maana hata umakini haujawa nao kwenye kusoma. Umetuambia waziri wa Lukuvi, kwa maana ya kwamba haikuwa imeandikwa hivyo, ilikuwa ni waziri Lukuvi, lakini umetuambia waziri wa Lukuvi. Vile vile ukatuambia Guinea. Hivi ni Guinea au inatamkwaje?
Najua ni Guinea.
Sawa, haujawa makini na ni hofu, sijui ulitakiwa ujipange. Umefanya vibaya kuliko hata wiki iliyopita.
Veronica, nimekusikiliza, sio kwamba sijakusikiliza, ila nilikuwa najaribu kuangalia unapotaja ile sema always hivi ni so falling tone. Sasa unatumia falling tone instead of rising tone. Kwa hiyo unaposema Guinea, maana yake lazima usitamke ikashuka, inabidi ibakie juu. Sawa. Alafu kuna kitu umekosea kwenye script. Sasa sijui huu uandishi wa script umekosea mpaka huko, kwa sababu hapo ulipoanza uchaguzi alafu ukaenda Guinea Bissau. Sasa kidogo hapo nimechanganya. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini sana kwenye kusoma. Lakini pia leo nimeona una pressure tofauti na wiki iliyopita. Ulikuwa fresh, lakini leo naona umechanganyikiwa. Sijui kitu gani. Lakini naweza kusema karibu sana.
Asante sana Chief Judge Mr. Remi Akaro. Mshiriki namba 2 kwenye News Bulletin anaitwa Lucy Yohana. Karibu sana.
Hapa DSJ FM inayosoma kwako nami Lucy Yohana. Kwanza ni muktasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais muhula wa tatu. Habari kamili. Tabora. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutafuta kero za mgogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa kata ya Kwiriri wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Waziri Lukuvi amesema utendaji wa serikali wanatakiwa kufanya kazi bila kuwaonea wananchi wanyonge. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Akizungumza katika maonesho hayo, afisa uhusiano wa hospitali ya Benjamin Mkapa Everian Mpasha amesema pamoja na huduma wanazotoa uwanjani hapo ni upimaji wa macho na miwani kwa bei nafuu. Baadhi ya wananchi waliopata matibabu wamepongeza hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kuthubutu na kutoa matibabu bure katika kipindi hiki cha Nane Nane. Dodoma. Wauguzi wakuu wa wilaya nchini wameiomba serikali kufanya udahili kwa wanafunzi wanaoomba kusoma kozi ya uuguzi wao binafsi na wenye wito wa kufanya kazi hiyo badala ya kuchukua wanafunzi wanapopangiwa na serikali ambayo wengi wao hawana wito, ili kupunguza wauguzi wasiozingatia maadili ya kazi hiyo. Wauguzi hao wametoa ombi hilo jijini Dodoma ambapo wamesema changamoto iliyopo kwenye kanda hiyo ni kuwa na baadhi ya wauguzi wasio na maadili ya kazi. Akifunga mafunzo ya siku tatu kwa wauguzi hao, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo na Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto.
Eti Lucy, ukujiandaa?
Hapana, nimejiandaa.
Watu wanakuogopesha.
Hapana.
Karibu.
Na kufikia hapo ndo tunahitimisha taarifa ya habari. Huu tena ni muhtasari wake. Ndo tunavyosomaga habari sisi. Mimi ningekuwa mzazi wako leo ningekuchapa. Karibu sana.
Leo nafikiri jaji aliyepita kashakwambia kosa lako kubwa. Una punch unayo. Hapa leo nime experience pronunciation bado inakupa shida. Maandalizi, preparation. Hujafanya preparation vizuri. Lakini pia bado hujafanya mazoezi ya kutosha. Ndio maana unapata shida. Ndio maana unapata ile level tones kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu punctuation ni shida. Na kusikiliza tena. Kuna kurudia rudia maneno, repetition of words. Kwenye taarifa ya habari hutaki kurudia rudia maneno. Ndio maana unatakiwa uwe umeshafanya maandalizi ya kutosha, umeshajiandaa. Kwa hiyo kaangalie sana rise and falling tones. Ndio maana jamaa akakwambia hadi kufikia hapo ndio mwisho, yani just like you are speaking. You don't read news like that. Karibu sana.
Dodoma. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais muhula wa tatu. Habari kamili. Tabora. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za mgogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Akizungumza katika mkutano na wananchi wa kata ya Ikwiriri wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Waziri Lukuvi amesema watendaji wa serikali wanatakiwa kufanya kazi bila kuonea wananchi wanyonge. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Akizungumza katika maonyesho hayo, afisa uhusiano wa hospitali ya Benjamin Mkapa Evelyn Mpasha amesema pamoja na huduma wanazotoa uwanjani hapo ni upimaji wa macho na miwani kwa bei nafuu. Baadhi ya wananchi waliopata matibabu wameipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa kwa uthubutu wa kutoa matibabu bure katika kipindi hiki cha Nane Nane. Dodoma. Wauguzi wakuu wa wilaya nchini wameiomba serikali kufanya udahili kwa wanafunzi wanaoomba kusoma kozi ya uuguzi wenye wito wa kufanya kazi hiyo badala ya kuchukua wafanyakazi wanaopangiwa na serikali ambao wengi wao hawana wito, ili kupunguza wauguzi wasiozingatia maadili ya kazi hiyo. Wauguzi hao wametoa ombi hilo jijini Dodoma, ambapo wamesema changamoto iliyopo kwenye kada hiyo ni kuwa baadhi ya wauguzi wasio na maadili ya kazi. Akifunga mafunzo ya siku 3 kwa wauguzi hao, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Mchembe amesema serikali itaendelea kufanya maboresho ya mazingira ya kazi katika kada hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJFM. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Guinea Bissau. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais kwa muhula wa tatu. Conde mwenye umri wa miaka 82 ametumia fursa ya katiba mpya iliyozua utata kugombea tena mla mwingine madarakani. Mazungumzo kuhusu uwezekano wake wa kugombea muhula mwingine yalisababisha maandamano nchini Guinea ambayo yamepelekea idadi ya vifo vya watu 30 kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Conde ambaye alikuwa mwanasiasa wa upinzani kwa muda wa miaka kadhaa aliingia madarakani mwaka 2010 na baada ya kushinda uchaguzi mkuu. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari,
Asante Lusajo Frank Majaji.
Nachokiona kwa washiriki leo kama mna hofu sana, yani hofu ni kubwa mpaka inapelekea unakosea kutaja majina ya watu. Alafu hata uombi radhi yani. Ni Lukuvi ama Lukuzi?
Kumlazi.
Unaiomba sasa hivi. Ungekuwa kwenye media tayari usha cost media yako milioni 5 inakuhusu. Karibu.
Aliingia madarakani mwezi 10 baada ya kumaliza uchaguzi. Sivyo tunavyofanya taarifa ya habari. Leo mtafanya tuonekane DSJ haina watangazaji wa habari.
Ni kwamba habari ambazo sisi tumejiandaa kama washiriki na kuzifanyia mazoezi ya kutosha ni sizo ambazo tumezikuta hapa kusoma. Hizi tumepewa leo leo na tupewa muda kuzipitia.
Utangazaji unatakiwa uwe kama mwanajeshi.
Asante.
Kila wakati vita ukikumbana nayo lazima upambane ili ushinde. Na kwenye usomaji wa habari usitegemee sana kufanya habari ambayo umeiandaa wewe.
Asante. Asante.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mnakionyesha hapa. Mara 100 nusu fainali ingekuwa ni wiki iliyopita, alafu leo ikawa robo fainali. Mmefeli sana.
Ase, maandalizi huna, hata kama ulikuwa nayo kwa kitu kingine ulichosema. Ushaambiwa mwanajeshi muda wote lazima uwe tayari. Sasa umefika unapewa habari, alafu unashindwa, unasema ni kwa sababu nimepewa muda mrefu si mrefu. Alafu cha pili, punctuation. Amesema hivyo kutokana na hali hiyo, dedede hiyo.
Nini? What is that? Mimi sijaona ladha ya wiki iliyopita kabisa rafiki yangu. Yaani leo umekuja very very choka mbaya. Lack of flow. Yaani flow hakuna. Nilikuwa namuuliza hapa huyu jamaa anafanya nini hapa mbele huyu? Au sio bwana? Yaani nikamuuliza huyu jamaa anafanya mbona atuchezea akili? Alipita kweli huyu jamaa? So please, maandalizi, taarifa ya habari si mchezo. Karibu sana.
Asante sana.
Toka DSJFM, msomaji wako ni mimi Zeyana Muhammad, na kwanza ni muhtasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais muhula wa tatu. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Tabora. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi ofisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za mgogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa kata ya Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani, Waziri Lukuvi amesema watendaji wa serikali wanatakiwa kufanya kazi bila kuwaonea wananchi wanyonge. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Huduma wanazotoa uwanjani hapo ni upimaji wa macho na miwani kwa bei nafuu. Baadhi ya wananchi waliopata matibabu wameipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa kwa uthubutu wa kutoa matibabu bure katika kipindi hichi cha Nane Nane. Dodoma. Wauguzi wakuu wa wilaya nchini wameiomba serikali kufanya udahili kwa wanafunzi wanaoomba kusoma kozi ya uuguzi wao binafsi na wenye wito wa kufanya kazi hiyo badala ya kuchukua wanafunzi wanaopangiwa na serikali ambao wengi wao hawana wito, ili kupunguza wauguzi wasiozingatia maadili ya kazi hiyo.
Jina lake. Sasa kufanya taarifa ya habari ni pamoja na kufuatilia vitu, kujua majina ya watu, maeneo mbalimbali, nchi, mikoa. Sasa kama hivyo vitu hauvijui manake hauvifuatilii, na kama hauvifuatilii manake hauvipendi.
Hiyo sauti yako bado iko hivyo. Kwa nini?
Ndo sauti yangu.
Ndio hivyo ilivyo.
Ndio hivyo ilivyo.
Ndio ulivyozaliwa.
Ndio nilivyozaliwa, ila ile siku ya mwanzo ilikuwa imekauka kweli.
Mbona watu wanakucheka? Unaongea sana darasani ndio maana. Na ukiwa nje unaongea sana. Sasa ukiwa mtangazaji lazima ujue namna pia ya kutunza sauti yako. Kasa kama unapenda kuwa ni msomaji wa taarifa za habari, lazima ujue kwamba sauti yako unabidi uitunze. Usinywe maji baridi, kuongea ovyo na vitu vingine vingine, ili angalau sauti yako uendelee kuimaintain. Kwa hiyo
Awadhi Omar Kaniki, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa kosa.
kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za migogoro ya ardhi katika wafugaji na wakulima. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dar es Salaam, jijini Dodoma, kumradhi. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais muhula wa tatu. Habari kamili kutoka DSJ. Tabora. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi afisa wa ardhi wilayani Rufiji John Hangi kwa makosa ya uzembe ikiwemo kushindwa kutatua kero za mgogoro ya ardhi katika migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa kata ya Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani, Waziri Lukuvi amesema watendaji wa serikali wanatakiwa kufanya kazi bila kuwaonesha wananchi wanyonge. Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia madaktari wake bingwa imeanza kutoa matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma na mikoa jirani katika maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma. Akizungumza katika maonyesho ya hayo, afisa uhusiano wa hospitali ya Benjamin Mkapa Evelyn Mpasha amesema pamoja na huduma wanazotoa uwanjani hapo ni upimaji wa macho na miwani kwa bei nafuu. Baadhi ya wananchi waliopata matibabu wameipongeza hospitali ya Benjamin Mkapa kwa uthubutu wa kutoa matibabu bure katika kipindi hiki cha Nane Nane. Wameiomba serikali kufanya udahili kwa wanafunzi wanaoomba kusoma kozi ya uuguzi wao binafsi na wenye wito wa kufanya kazi hiyo badala ya kuchukua wanafunzi wanaopinganiwa na serikali ambao wengi wao hawana wito, ili kupunguza wauguzi wasiozingatia maadili ya kazi hiyo. Wauguzi hao wametoa ombi hilo jijini Dodoma ambapo wamesema changamoto iliyopo kwenye kada hiyo ni kuwa na baadhi ya wauguzi wasio na maadili ya kazi. Akifunga mafunzo ya siku tatu kwa wauguzi hao, katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Mchembe amesema serikali itaendelea kufanya maboresho ya mazingira ya kazi katika kada hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM. Zifuatazo sasa ni 82. Ametumia fursa katiba mpya iliyozua utata kugombea tena mhula mwingine madaktari. Kumradhi, nitarudia. Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde kugombea urais kwa muhula wa tatu. Mwenye umri wa miaka 82 ametumia fursa ya katiba mpya iliyozua utata kugombea tena muhula mwingine madarakani. Mazungumzo kuhusu uwezekano.
Kikubwa ni kwamba unapokuja kusoma habari hapo usikimbizane na muda. Wewe muda uache, tu soma habari umetulia. Unachokiona hapa mnakimbizana na muda tuliowawekea. Ndio maana inafika time hata kama habari mmepewa leo na sita sita sana, hatupati test ya habari mpaka sasa hivi.
Chama kinachotawala nchini Guinea kimemteua Rais Alpha Conde. Ina ladha gani?
Ndio ilivyoandikwa hivyo. Kimeandikwa chama cha Guinea kilichomteua sijui rais.
Ndio. Kuandika sio shida, shida ni kusoma. Ukisoma manake unatakiwa upumzike kila mshindi. Kwa hiyo msitarajie sana kwenye kuandaliwa vitu. Matokeo yake ndio haya. Mmezingua kwa vipindi vinavyofuata, na ninyi mkizingua tunazinguana hapa hapa, alafu mashindano yanaisha. Karibu sana.
Mimi msisitizo wangu ni ule ule kwamba unapokuja hapa kufanya mashindano, manake lazima uwe umejiandaa. Alafu pili, unatakiwa utambue unafanya nini, kwa sababu sisi tunakuangalia vitu vingi sana, sio kitu kimoja. Kwa maana hiyo,
Hii ni 104.6 DSJ FM.
Naam, Naam. Basi unaposikia la mgambo likilia ujue kuna jambo, na unaposikia jogoo akiwika basi ujue kumekucha, na unaposikia kipenga vivyo hivyo ujue ni muda wa meza ya michezo kutoka 104.6 DSJ FM. Na leo hii studioni mimi mwanamichezo wako Daudi Yohana Eli Kapiteno. Karibu tukapate kuangazia habari zilizochomoza katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania mpaka katika anga la kimataifa. Na wiki hii kubwa hapa nyumbani ni Waziri Junior amwaga wino na wana Jangwani kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Na tuzo za VPL leo hii nani kujulikana ni nani pale Mlimani City. Na katika anga la kimataifa basi UEFA Champions League inarejea. Wale wanaojua mpira, wale wadau wa usiku wa Ulaya, UEFA inarejea na tutakwenda kutazama pia pale England ambapo vilabu vimepiga kura kupinga mabadiliko ya sheria ya kufanya wachezaji watano badala ya watatu. Naam, na tuanzie hapa nyumbani katika habari za kitaifa ambapo mshambuliaji wa zamani wa Mbao FC Waziri Junior amejiunga rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani akisaini mkataba wa miaka miwili. Waziri Junior aliyejiunga na Yanga kitokea Mbao FC ambayo imeshuka daraja alimaliza msimu akiwa na goli 13. Waziri Junior anajiunga na Yanga kwenye kipindi ambacho Dar es Salaam Young Africans wakifanya maandalizi ya msimu ujao. Na tukiachana na hilo, tuangazie tuzo za VPL ambapo tuzo za Vodacom Premier League kuashiria kufungwa kwa msimu wa mwaka 2019 2020 zinafanyika leo katika vipengele mbalimbali, huku tuzo ya mchezaji bora ikiwa inatazamwa kwa jicho kubwa zaidi. Clatous Chota.
Hii ni 104.6 DSJ FM.
Naam, ni usiku wa Ulaya unarejea tena kwa mara nyingine ambapo Napoli watasafiri mpaka kule katika jiji la Barcelona, Hispania kukabiliana na Barcelona, huku Bayern Munich watawalika Chelsea katika dimba la Allianz Arena. Juventus Turini wakiwa nyumbani watawalika Olympique Lyon, huku Manchester City ya Pep Guardiola itawalika Real Madrid ya Zinedine Zidane Zizou.
Kwamba unafuatilia michezo.
Ndio.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini content ambayo umeiandaa ni nzuri, of course. Umezungumza vitu ambavyo ni kweli vipo. Lakini mwanzoni, katikati pamoja na mwishoni ni tofauti kabisa. Yaani ulivyoanza nilikuwa excited, nikasema nikusikilize nitapata kitu cha michezo kweli.
Ndio.
Lakini baadaye inavyoonekana ni kwamba hata tukienda kumkamata mpita njia pale nje tukampa hiyo karatasi, atafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Ulikuwa unasoma.
Hamna kitu ambacho wanafanya.
Subiri basi kwanza.
Ndio.
Kuna madam hapa chuoni anaitwa Madam Stella.
Ndio.
Yeye anafundisha diploma. Ukiwa umefanya kitu, yani kwa mfano umetangaza, alafu mko darasani pale anawapa comments, huruhusiwi kujitetea.
Sawa.
Tulia.
Sawa.
Asante.
Naomba nimalizie. Kitu ambacho mimi napenda ni kushauri, ukiwa umeandaa content ipitie vizuri, iwe kichwani.
Ndio. Ndio.
Hiyo script iwe kwa ajili ya kukumbusha tu kwamba nimetoka hapa naenda hapa naenda hapa. Usisome mwanzo mwisho. Yaani unamfanya msikilizaji anajua unasoma alafu inakuwa bored. Ila hongera.
Asante.
Ni kweli unaumwa mzee wangu. Maana leo ulichokifanya hata sijakielewa. Sauti inakwaruza yani. Hebu kohoa kwanza.
Niko ovyo.
Inakwaruza mbaya yani. Ladha kufanya kipindi cha nyuma.
Na mimi umenifanya niumwe. Si unaona na hali yangu imeanza kubadilika eh?
Ndio.
Yeah, umenifanya niumwe. Sasa jitahidi Nisije nikaumwa zaidi ya hapa. Karibu sana.
Asante.
Ulitakiwa uandae sauti. Ili koo lako lilikuwa linakwaruza sana. Eh? Yaani ndio unaumwa hivyo?
Niko hoi basi tu.
Basi bana, nenda hospitali ndugu yangu.
Sawa.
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 Pole sana.
Asante.
Asante. Nina tangazo kutoka kwa Madam Joyce.
Lusaka. Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Goal! Vieira! Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Unasikiliza Kona ya Michezo.
Naam, karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni kona ya michezo ya DSJ FM ambayo inaanza sasa saa 6 hiyo na dakika 40. Tunakupa dakika 4 tu kukuambia ni kipi kimejiri katika kona mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Tadei Cosmas, nikualike mwanamichezo popote pale ulipo, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa uchache ambao tumekuandalia kunako kitaifa, mbivu na mbichi kujulikana leo katika tuzo ya mchezaji bora 2019 2020 VPL. Je, ni Clatous Chota Chama ama Nicolas Wadada au Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anaweza kuchukua tuzo hiyo ya mchezaji bora? Na huko Jangwani, Abdalla Shaibu Ninja ameweza kusaini kandarasi ya miaka 2 kuwatumikia wana Jangwani. Nikielekea kule Msimbazi, harakati za usajili zikiendelea, au mabingwa watetezi Simba Sports Club tayari wameshainasa saini ya Ame Ali kwa ajili ya kuwatumikia miamba hiyo. Na moja kwa moja nikitimisha hivyo kitaifa, moja kwa moja nipande kunako medani za kimataifa.
Hii ni 104.6 DSJ FM.
Naam, ukisikia kipenga hiko tu basi ujue moja kwa moja tupo kunako medani za kimataifa, na leo ni usiku wa mabingwa UEFA Champions League na inaenda kuanza hivi sasa. Ni Manchester City kuivaa Real Madrid katika uwanja wa Etihad Stadium, ambapo Real Madrid wanaenda kulipiza kisasi kama wanaweza kufanikiwa baada ya mzunguko wa kwanza kupokea kichapo cha mabao 2-1. Lakini vibibi vya Torini Juventus kualika Olympique Lyonnais katika uwanja wao wa nyumbani, ambapo Juventus katika mechi ya kwanza waliweza kupokea kipigo cha bao 1-0. Labda nikusomee matokeo ya jana ya Europa ambapo Sevilla waliumana vikali na Roma na Sevilla walipata ushindi wa mabao 2. Wolverhampton wao walipata mabao 1 na walicheza na Olympiacos. Na nikifika hapo nikwambie mwanamichezo popote pale ulipo, ni saa 6 hiyo na dakika 42 zimekwisha katika kwa saa za Afrika Mashariki. Ndio tunahitimisha hivyo kona ya michezo ya DSJ FM. Ulikuwa nami Tadei Cosmas, nikutakie siku njema.
Karibuni majaji.
Inakuwaje Tadei?
Safi.
Kama kaa. Uko vizuri, unafuatilia michezo. Unafanya vizuri. Nimependa pia umetumia baadhi ya kuna kauli fulani hivi sisi wana michezo wote tunapenda kutumia. Vitu kama wanamenyana, kandarasi, vitu kama hivyo huwezi kuvisikia sehemu nyingine kiharaka haraka tu, lakini inabidi urekebishe R na L, vinakusumbua kidogo, ila una kasi nzuri, unafanya vizuri. Hongera.
Tadei Cosmas, ukiachana na kutangaza kipindi cha sports, unaweza kufanya kitu gani kingine kwenye maisha?
Business.
Eh?
Business.
Biashara. Sasa unaonaje tukafanye biashara?
Fresh.
Upo tayari? Kwa maana yake mashindano uachane nayo.
Tunaendelea, ni maana tukishatoka kwenye mashindano, maisha mengine yanaendelea.
Unaleta tamaa, uongo. Haina noma bana, umejitahidi uendelee kufanya mazoezi. Round inayofuata ni finali. Sawa?
Yes.
Yes.
Kazi aliandaa nani?
Naam.
Hiyo kazi aliandaa nani? Hiyo script.
Mimi mwenyewe.
Sasa mbona kigugumizi, shida ni nini? Unatarika nini wakati si cha kwako?
Cha kwangu wewe.
Sasa shida ni nini? Karibu sana.
Asante.
Asante Tadei. Anayefuata Witness Fabian.
Karibu sana. Chap kwa haraka.
Eyo, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo unasikiliza Heka Heka Viwanjani na Witi mwana wa Flavian.
Kuondoka kwa Ame na Bakari Mwamnyeto hakujaifanya Coastal Union kuongeza wachezaji wengine. Mziba asema ni furaha Sure Boy kutua Jangwani na ake rasmi ndani ya Manchester City. Uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni 104.6 DSJFM na kutangazia kutokea hapa Ilala Bungoni Sharif Shamba, na kipindi hewani ni Heka Heka Viwanjani na kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama huna. Tumepewa nguvu na DSC College ambayo inanifanya niweze kujuza mambo kadha kadha yaliyojiri kunako michezo. Na moja kwa moja tukaangalia katika habari za michezo za kitaifa ambapo mwenyekiti wa kikosi cha Coastal Union kutokea timu kutokea kule jijini Tanga Steven Mguto amesema baada ya kuondoka kwa Bakari Mwamnyeto na Ame Ibrahim hawana mpango wa kuzika nafasi hizo kwa kutafuta mchezaji mwingine, bali hao waliopo kwenye kikosi hicho ndio wataziba nafasi hizo. Tukiachana na habari hiyo, pia tunaona Azam FC wamekamilisha usajili wa goalkeeper David Mapigano Kiss kutokea kule Gor Mahia. Mlinda mlango huyo wa kutokea kule Gor Mahia amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Azam mara baada ya kufuzu vipimo vya afya.
Napenda nikushauri kwanza. Unajua kipindi chochote kinanoga na content. Ukiwa umeandaa script kama hivyo, jaribu kutafuta zile content ambazo zinapatikana hata kiurahisi. Kwa mfano, au wasemaji wa timu ambao umewazungumzia hapo, walau ningefurahi kama ningeona imesikika sauti anazungumza hivi.
Ndio.
Kuna kipindi cha michezo EFM, kuna kipindi cha michezo Cloud saa 3, Wasafi kuna kipindi cha michezo. Ungejaribu ungepata hizo sauti zao wasemaji. Kwa hiyo mimi nadhani utafanyia kazi hilo, sawa?
Sawa.
Kitu kingine pia umezungumzia odds kwa sisi ambao tunapenda kubeti, lakini hukumention ni betting gani ambayo unaizungumzia, na kama umeimention kwenye kipindi maana yake ni wadhamini hao, hukuwataja. Ina maana umekuja kuwazungumzia baadaye, lakini pia hukutuambia kama ni Biko, ni Premier Bet, ni Parimatch, hujatuambia. Inabidi uangalie wadhamini wako watakunyima mshahara siku nyingine. Umezungumzia na NBA basketball. Wanamichezo wote ambao wamepita hapa hawajazungumzia hiyo kitu. Hongera.
Asante.
Kitu cha mwisho, jaribu kuongeza confidence. Ni kwa sababu majaji wote huku wanaume. Umeanza vizuri, baadaye ukawa kama unatetemeka fulani hivi, ila umefanya vizuri. Hongera sana.
Asante.
Witness.
Naam.
Jina la baba yako ni kama jina la mdogo wangu. Mimi siku zote ninakuona, sijui kama pumzi yako ni hiki tu. Yaani wewe pumzi yako ni hiki. Hauna pumzi hata kidogo. Umefanya kipindi cha dakika 2 hapo mpaka 3 unaemea mipira. Sasa mtangazaji wa sports hawezi kuwa na pumzi ya hivyo. Yaani kipumzi chako hata tukiweka hapa hakienei. Sasa wewe haufanyi sports ila unajaribisha kufanya sports kama wengine. Unatakiwa uwe na pumzi ambayo utafanya kipindi cha masaa 2 mpaka 3. Sawa?
Sawa.
Yes. Vinginevyo hautafanya sports inayoeleweka. Umefanya dakika 2 lakini dakika kuelekea ya pili mwishoni hadi unakaribia kufa hapo kwenye kiti. Sasa lazima uwe na pumzi. Kama una pumzi, hizi content na kila kitu na kila kitu hatuwezi kuvifahamu sisi wala hatuwezi kuviona. Maana utakuwa ushakufa hapo tayari. Kwa hiyo inabidi ufanye mazoezi ya pumzi, alafu zingatia ambavyo jaji namba 1 amekueleza. Karibu sana.
Asante.
Mimi narudia vile vile kwamba kutokana na kukosa pumzi unashindwa kutamka baadhi ya maneno, na kwa sababu labda ya kuwa na spidi kubwa ambayo imekunyima kuwa na pumzi, yale maneno unashindwa kuyatamka vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kukuelewa. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye mazoezi katika hiyo sehemu.
Sawa.
Karibu sana.
Okay, asante sana Witness Flavian.
Mshiriki anayefuata kwenye kipengele cha sports anaitwa Rahma Kasim.
Michezo hii ni 104.6 DSJFM. Kipindi hewani ni Vumbi la Michezo. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 7 Agosti 2020. Vumbi la Michezo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 6 na dakika 51 hadi saa 6 na dakika 55. Nikithubutu kukualika mwanamichezo kokote ulipo, ni mimi hapa Sport Lady wako Rahma Kasim. Bila kusahau wadhamini ni DSJ College, wanapatikana mitaa ya Sharif Shamba jijini Dar es Salaam. Na tukielekea moja kwa moja viwanjani, moja kwa moja tunaanza na usajili, ambapo usajili unaendelea kushika hatamu kwa klabu za ligi kuu hapa nchini. Na tukianzia mitaa ya Jangwani huko, Yanga wamemrejesha beki wao Abdalla Shaib Ninja aliyekuwa anacheza kwa mkopo Marekani kwa mkataba wa miaka 2. Haiza Yanga imesema kikosi chake kitaingia kambini Agosti 10 mwaka huu kujiandaa na mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Moja kwa moja mitaa ya Msimbazi ambako mabingwa watetezi Simba Sport Club wamefanya usajili wake kwa kumsajili winga Charles Ilimfia kutoka KMC. Awali Simba ilikuwa imefanya usajili wa kwanza kwa kunasa saini ya beki Hame Ibrahim kutoka Coastal Union huko jijini Tanga. Hata hivyo klabu hiyo haijatangaza rasmi wachezaji hao. Na kufikia hapo mwanamchezo, sina la ziada. Ni ulikuwa nami Sport Lady wako Rahma Kasim.
Kuna mtu pia anaitwa Zembwela, unamjua? Walikuwa wanafanya kipindi cha Uswazi East Africa. Pale Clouds tuna mtu anaitwa Kamshange, anafanya kipindi kinaitwa Mgundini, anafanya na Shilawadu pia. Mimi binafsi huwa napenda watu ambao wanajaribu, of course. Umefanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana unapenda, na kama ukiendelea kukaza utakuja kuweza. By the way, umefanya vizuri, ila lengo la kukwambia kina Kamshange, Zembwela, Salama, toni yako ipo kwenye ladha fulani hivi ya taarab, vipindi vya uswazi uswazi, ile hivi hivi. Yaani unafanya vizuri, sio kwamba hauwezi michezo, ili inabidi uongeze spidi, lakini pia uongeze confidence. Vile vile ulivyokuwa unatangaza hapo ni kama unatangaza kama habari fulani hivi, yani inabidi ufanyie mazoezi, uwatafute watu ambao wanafanya michezo, naamini hapa chuoni wapo. Kaa nao, angalia namna ambavyo wanafanya, akina Muhsin, akina Jumaa kama wapo, waulize wanafanyaje, wanawezaje, then mwisho wa siku unaweza at least ukafika juu. Vile vile jaribu kuwafuatilia watu ambao wanafanya michezo kwenye radios kubwa. Kuna vitu ambavyo unavikosea, inaonekana hufuatilii michezo au ndio unaanza.
Wewe kipindi chako kinaitwa Vumbi la Michezo. Yaani wewe mwenyewe umejitimulia vumbi mpaka umeshinda kutaja jina lako. Wewe unaitwa Lakma.
Rahma.
Wewe hauitwi Lakma. Wewe unaitwa Rahma. Uongo?
Naitwa Rahma.
Yes. L na R ni kwa sababu ya vumbi lililotimka kwenye kipindi chako. Sawa? Kwa hiyo inabidi uzingatie baadhi ya vitu ili kipindi chako kiwe vizuri. Kama kitaharibiwa na vumbi, manake utakuwa hauwezi kufanya vizuri. Karibu sana.
Asante.
Leo hujanesa nesa, afu kwenye kipindi cha michezo leo hujanesa nesa chochote. Kwa nini? Okay, sasa nikwambie Rahma, ni kwamba unapenda kuwa mtangazaji wa michezo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa fanya kitu kimoja. Fanya mazoezi, na kwa kweli ningekuwa na nafasi ningekusaidia ili uweze kufikia lengo. Unapenda, lakini sasa sijui kama unasikiliza michezo. Unasikiliza? Usikilizi. Una nafasi. Kwa sasa ukiwa unasikiliza michezo alafu ufanye mazoezi, utengeneze wewe katika broadcasting. So unasikiliza alafu unakopi yule. Unasikiliza kujifunza kitu ili utengeneze wewe. Sawa?
Sawa.
Alafu unapokuwa na spidi, lakini hautakiwi kuwa spidi utoke nje ya namna jinsi ya kutangaza habari za michezo. Sawa?
Sawa.
Ndio maana jamaa akakwambia unafaa kuwa na vipindi kama vipindi vya uswazi nini, lakini all in all ni kwamba alikuwa anataka kukuambia kwamba ufanyie sauti kama kweli unapenda michezo, ujaribu kuendelea kufanyia kazi sauti yako ili iweze kuja kuwa ya michezo. Speed, pumzi, Sababu huwezi kuwa na hivyo vitu kama huna ule uwezo wa kupumua vizuri. Sawa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo karibu sana, lakini pia wewe unafanya maandalizi kwa sababu wewe umeandika mwenyewe. Sasa unapokuwa umekosea kidogo inaleta mushkeli. Kwa hiyo unatakiwa ulichokifanyia mazoezi mwenyewe basi ukifanye wewe mwenyewe vizuri.
Haya, sawa.
Sawa eh? Karibu sana.
Asante.
Okay, asante sana majudges.
Na msikilizaji, pindi usikiapo sauti hiyo ya kupaswa kutambua kwamba mwanamichezo tayari niko ndani ya dimba kukuletea yale yote yanayohusiana na michezo. Lakini katika siku ya leo nina taarifa za tetesi katika klabu mbalimbali duniani kote kwa ujumla. Langu jina ni Latifa Mwana Wanafi, unaweza ukaniita shabiki machachari kabisa ulimwenguni. Lakini kubwa ambalo niko nalo katika siku ya leo ni katika klabu ya Yanga ambayo imemsajili beki kutoka klabu ya La Glace ambayo ipo huko nchini Marekani, ambapo wamemsajili kwa mkataba wa miaka 2. Lakini taarifa nyingine inamhusu mchezaji Bernard Morrison ambaye yeye kama yeye mchezaji anasema hana mkataba na timu hiyo, lakini katika klabu yake uongozi unasema ana mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Lakini tukitoka katika klabu ya Yanga tukienda moja kwa moja katika klabu ya Simba, tunaona mwekezaji Mohamed Dewji Mo amesema kwamba klabu yoyote ambayo haina madhaifu makubwa hahitaji maboresho makubwa. Lakini tukitoka katika klabu ya Simba tukienda moja kwa moja katika klabu ya Coastal Union, inasema kwa Coastal Union kupitia msemaji wake Tobias Kifaru amesema kwamba yeye katika klabu yake hawatokuwa na usajili wa aina yoyote licha ya Ame pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kuondoka katika klabu hiyo. Lakini tukienda katika klabu ya Azam FC tunaona wamemsajili golikipa kutoka timu ya Gor Mahia ambayo inashiriki ligi kuu nchini Kenya. Kipa huyo anafahamika kwa jina la David Mapigano Kisu almaarufu kama David Kisu. Lakini nikitoka katika kitaifa naenda moja kwa moja katika habari za kimataifa ambapo tunaona katika klabu ya Manchester United imemsajili mchezaji Jadon Sancho kwa mkataba wa miaka 2 akitokea katika klabu ya Borussia Dortmund. Mpaka kufikia hapo niseme tu sina la ziada. La ulikuwa nami mtangazaji wako Latifa Mwana Wanafi. Mpaka kufikia hapo nasema kwa heri.
Okay, karibu judges.
Shabiki machachari Latifa mwenyewe. Mimi nimependa ulivyokuwa unakosea lakini haukati tamaa, ila ukani disappoint. Baadaye ukawa umetulia tu, yani huna cha kufanya. Usio unategemea nafasi ya pili. Unajua dunia haimpi mtu nafasi mara mbili. Kwa mfano uko onea sasa hivi, mtu amekuamini, amekupa studio, fanya kipindi cha michezo. Umekwama, umekwama, umetulia hivi. Wanabadilisha, wanaenda station nyingine, alafu sasa hivi media zina upinzani sana. Kitu ambacho napenda nikwambie ni kwamba rekebisha R na L mara ya kwanza kabla ya raundi ya pili. Mara ya kwanza unashabikia timu gani? Tuachane na Bongo.
Ndani
Najua ukiwa mchambuzi Bongo Bongo inakuwa shida. Nje huko
Liverpool
Liver. Kwa hiyo wewe uipendi Manchester United eh. Manchester United wamemsajili lini Jadon Sancho?
juzi.
Muongo. Nitakunyima max. Jadon Sancho bado wapo kwenye mazungumzo klabu ya Manchester United na Dortmund. Kwa hiyo usajili wake inategemewa hivi karibuni utakamilika, lakini bado na kandarasi ambayo inazungumziwa ni miaka 4 mpaka 5, sio miwili.